Anasema ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Na ushirika wa mateso yake. Na ushirika wa mateso yake. Mahali pengine anasema kwamba tumeitwa si kumwamini tu, lakini tumeitwa pia kuteswa kwa ajili yake au kuteswa pamoja naye. Kumwamini Yesu kunahusisha kukubali kuteswa, yaani tunaji-identify na mateso yake, tunajitambulisha na mateso yake kwa sisi kukubali pia kuteswa katika imani, kuteswa kwa sababu ya imani tulionayo kwake yeye Yesu Kristo. Katika Mathayo sura ya 16 ule mstari wa 24, Bwana Yesu alisema hivi, mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, kisha anifuate. Kuna mambo matatu. Kujikana ni pale ambapo unakubali kukosa yale ambayo nafsi yako ingeyataka. Zingine zinaonekana ni haki zako kabisa, unakubali kuzikosa, unakubali kupoteza. Kujitwika msalaba ni utayari wa kuteseka. Msalaba ni ishara ya mateso, na sio mateso tu, ni mpaka kifo chenyewe. Ni mateso, ni ishara ya mateso na kifo. Anasemaje pia Yesu katika Ufunuo 2:10 pale waliambiwa wenzetu kwamba uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Uwe mwaminifu hata kufa. Kwa kuna wakati ambapo kuitetea imani kuna kuingiza kwenye hatari, hatari ya kupoteza, hatari ya kupoteza kazi ya ajira, hatari ya kupoteza biashara yako, hatari ya kupoteza mume au mke, hatari ya kupoteza watoto au wazazi, hatari ya kukataliwa na uwapendao. Unatakiwa uwe radhi, uwe radhi kuteseka. Unapokuwa radhi kuteseka, maana yake wewe unashiriki mateso yake Yesu Kristo. Siku za leo watu hawataki injili ya mateso. Watu hawataki injili ya mateso. Yaani injili ya kusema kwamba ukitaka kumfuata Yesu Kristo, jikane mwenyewe, jitwike msalaba wako, ndipo mfuate Yesu. Unajua na kumfuata Yesu, unajua maana yake ni nini? Maana yake ni kuyatenda ayatakayo. Ni pale ambapo unaacha kujiongoza mwenyewe, unaacha kutenda uyatakayo, unatenda anayotaka yeye. Akina Petro wao walimfuata Yesu kwa kuacha biashara zao za uvuvi na nyinginezo. Wengine walikuwa na ajira wakaziacha. Twende huku wanaenda, twende huku wanaenda, wakawa wanafanya, wanaenda anakowaelekeza Yesu, aidha wako pamoja naye au anawatuma wanaenda. Wanafanya yale anayotaka Yesu, sio wanayoyataka wao. Sasa sisi kumfuata Yesu kunaweza kukawa hakuna maana, hatutafanya biashara, hatutaajiriwa, lakini kunahusisha kuyafanya mapenzi yake na kukubali kuyaacha yaliyo mapenzi yako. Zipo nyakati ambazo kuyafanya mapenzi yako mapenzi yake badala ya mapenzi yako kuna gharama ya kupoteza. Are you ready? Are you ready? Bwana Yesu atusaidie sana. Tuwe tayari wapendwa. Tuwe tayari kujikana wenyewe, kujitwika msalaba, kwa maana ya kuwa radhi kuteseka na hata ikibidi kufa kwa ajili ya imani. Alafu ndipo tumfuate. Tunapokuwa na utayari huo ndipo tuweze kumfuata. Sasa watu wengi wanasema wameokoka na wapo makanisani kwamba wao ni wafuasi wa Yesu, lakini ni watu ambao hawajajikana bado na hawapo tayari kuteseka pamoja na Kristo, pamoja na Yesu. Kama ni mtu wa namna hiyo, leo hii ninakusihi fanya uamuzi kwa upya.
Fanya uamuzi kwa upya. Hii ni gharama ambayo ukiilipa, viwango vyako vya kumjua huyo Yesu, huyo Mungu vitaongezeka, kwa sababu utaendelea kumexperience, utakuwa ni mtu wa karibu zaidi na yeye. Amen. Lakini jambo la tano na la mwisho kwa leo ni kukaza mwendo kulielekea lengo. Ule mstari wa 12 na ule mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema hivi: si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Nakaza mwendo. Nakaza mwendo. Kukaza mwendo kwanza inaonyesha direction, inaonyesha movement toward a certain direction. Kukaza mwendo inaonyesha kwamba kuna mjongeo, haukai mahali pamoja. Kuna mjongeo, kuna movement, lakini yenye mwelekeo fulani unaojulikana. Ndio huo tunaita ni lengo. Kuna kule ambako Mungu anakutaka uelekee, ni kule kuyatekeleza mapenzi yake. Na huko kukaza mwendo, anaposema kaza mwendo, inaashiria jitihada, inaashiria bidii. Sio kutembea tu, sio kuwa tu na movement, lakini ni movement ambayo ndani yake kuna bidii. Ndani yake kuna bidii. Bidii. Hasa kwa sababu ni mwendo kuelekea kwenye lengo fulani. Ni mwendo ambao tunaenenda kwa kuyafanya yaliyo mapenzi yake. Jitihada hiyo inahusisha kujifunza mapenzi yake kupitia neno la Mungu kwa bidii. Mtu wa namna hii atakuwa na bidii ya kulisoma neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu. Utajifunza kwa kujisomea mwenyewe, utajifunza kupitia watumishi wa Mungu kanisani na kwenye programu nyingine mbalimbali. Lakini sio tu kujifunza yajaye kichwani, ila pia kuyatendea kazi. Unakuwa na bidii ya kuyatendea kazi yale ambayo unajifunza. Kwa unajifunza kwa bidii, lakini kukaza mwendo kunahusisha wewe kuwa na jitihada ya kuwa vile unavyopaswa uwe. Kwa sababu neno la Mungu unalosoma lina mambo makuu sita, lina mambo makuu sita. Jambo la kwanza, unaposoma neno la Mungu utamgundua Mungu ni wa namna gani, kwa maana ya asili zake au sifa zake, kwamba yeye Mungu ni wa namna gani. Lakini unapolisoma neno la Mungu utagundua makusudi yake, kwa maana ya matendo yake, yeye anafanya nini. Hiyo ni namba mbili. Lakini namba tatu, unapolisoma neno la Mungu kwa kulichunguza kwa msaada wa Roho Mtakatifu, utavigundua vipaumbele vyake, kwamba Mungu anathamini zaidi nini kuliko nini. Lakini kupitia uchunguzi wako wa neno la Mungu utagundua pia maonyo, tahadhari ambazo Mungu anakupa kupitia neno lake, ujiepushe na nini. Kuna makatazo ambayo utayajua Mungu hataki hiki, hataki kile. Lakini kupitia kuisoma neno la Mungu utapata maelekezo. Ndani yake kuna maelekezo, ndani yake kuna amri, ndani yake kuna maagizo. Unaagizwa nini? Unaelekezwa nini? Ufanye nini? Lakini jambo la sita, unaposoma neno la Mungu utazigundua ahadi zake, kwamba ni yepi unaweza ukayatarajia unapokuwa mwaminifu katika kuyatenda. Yani kwanza unapokuwa mwaminifu kuwa vile anavyotaka uwe na kuyatenda yale ambayo anataka uyatende. Nini utarajie? Ndio hapo sasa zipo ahadi za maisha ya sasa in this contemporary world, lakini zipo ahadi ambazo zenyewe zitatimia katika huo ulimwengu ujao. Ni ahadi za milele. Kwa ahadi za sasa ni pamoja na ulinzi, ni pamoja na amani, ni pamoja na kuwa na furaha, ni pamoja kuwa na hali ya utoshelevu. Lakini kuna baraka pia za mali. Mungu ameahidi kututosheleza kwa mahitaji yetu. Hata hawa Wafilipi, kuna mahali ambapo Paulo huyu walipokuwa wametoa sadaka ya kumtegemeza yeye, aliwatakia baraka kwamba Mungu awajaze kila wanachokihitaji kwa kadiri ya utukufu wake. Bwana Yesu atusaidie sana na kutia moyo ya kwamba unapokuwa mwaminifu kuyafanya yale ambayo Mungu anataka uyafanye, kwanza unakuwa vile Mungu anataka uwe. Naishi maisha matakatifu yenye kumpendeza yeye, unakuwa ni mtu mwenye upendo hivyo, alafu unayafanya yale unayoagizwa, alafu unayaepuka yale ambayo unakatazwa. Baraka za Mungu zinakuwa juu yako. Baraka za Mungu zinakuwa juu yako. Alafu nanirahisishia mtumishi wa Mungu kukutamkia baraka, maana mimi sipaswi kupingana na neno la Mungu. Kama wewe unaenda kinyume na neno la Mungu, hata kama mimi nakutamkia baraka, baraka hizo hazitatenda kazi kwako, isipokuwa nafasi yangu ni kukuombea rehema za Mungu ili Mungu awe mvumilivu kwako. Kama angekuchapa viboko leo, anaahirisha, anakupa muda ili uweze kutafakari, uone ulipokosea, ukiwa na unyenyekevu na kutubu na kujirekebisha, Mungu anakuwa ameahirisha mabaya ambayo angeruhusu ya kupate. Alafu unapojirekebisha kwa rehema zake na kwa neema yake, hatimaye anaachilia baraka. Maana Mungu hataki sisi tuharibikiwe, hataki sisi tupotee, na ndio maana analeta maonyo, na ndio maana analeta maelezo, na ndio maana anatupa maelekezo kwa namna mbalimbali. Na yeye ni mvumilivu sana kwetu, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Bwana Yesu atusaidie. Nataka nikutie moyo ndugu yangu mpendwa, ya kwamba unapoyasikia haya ambayo tunajifunza, unapaswa kuchukua hatua kwa unyenyekevu. Unapaswa kuchukua hatua kwa unyenyekevu. Unapaswa kuchukua hatua kwa unyenyekevu. Tumeona kwamba kuna mambo mangapi? Mambo matano au gharama tano unazotakiwa kuzilipa. Gharama ya kwanza tulisema ni nini? Kutotumainia sifa za kidini ulizo nazo. Na naposema sifa za kidini, sina maana tu kule ulikotoka, kama wewe ulikuwa sijui ni Muislamu, sijui Mkatoliki, sijui wa dini gani, lakini maana yake haupaswi kutumainia hata sifa za TAG, sifa za Assemblies of God, kwa kuwa wewe ni Assemblies of God. Lakini namba mbili tukasema ni nini? Kubali kupoteza. Namba tatu tukasema unatakiwa kuwa na haki ipatikanayo kwa imani. Kwa namna hiyo unatakiwa siku zote uishi kwa imani. Lakini namba nne tukasema ni kuwa radhi kushiriki mateso yake ikibidi hata kifo. Na namba tano tukasema unatakiwa kukaza mwendo ulielekea lengo. Na kutia moyo, kaza mwendo mpendwa. Kaza mwendo mpendwa. Hata kama kuna majaribu, kaza mwendo. Hata kama kuna mapito, kaza mwendo. Hata kama kuna vishawishi kinyume na mapenzi ya Mungu, kaza mwendo, songa mbele. Paulo anasema kwamba anaichuchumilia nini? Taji. Anakaza mwendo ili aifikie ile mede ya wito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Na wewe ninakutia moyo, mbele yako kuna taji, mbele yako kuna tuzo, mbele yako kuna malipo mema, mbele yako kuna baraka za sasa na za milele. Mbele yako kuna mema yajayo yanafurahisha, yajayo yanafurahisha. Unachotakiwa ni kukubali kulipa gharama ili umjue Mungu kikamilifu zaidi, na kadiri viwango vyako vya kumjua Mungu vitakapokuwa vinaongezeka, ndivyo ambavyo baraka za Mungu zitaendelea kuachiliwa kwako, na ndivyo ambavyo ufanisi wako kama mtawala utakuwa unaongezeka. Hautaishi kama mtu mnyonge mnyonge, lakini utaishi kama mtu mwenye ujasiri.